CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi na utu. Ndugu mgombea, walioko mbele yako ni wajumbe mkutano mkuu wa uchaguzi wa kata ya Bangata, wako tayari kwa kusikiliza, kukupa dakika 3 na watakuuliza maswali yasiyozidi matatu kama yapo. Tafadhali karibu.
CCM oye! Bangata oye! Kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Noel Emmanuel Ole Severe, na kwa manufaa ya wale ambao mnifahamu, ndugu zangu, wilaya yetu ya Arumeru iliniamini nikawa mjumbe wa baraza umoja wa vijana enzi hizo ya wilaya na kukaimu nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana kwa miezi 6. Lakini na mkoa nao uliniamini nikawa mjumbe wa baraza kuu taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha, mjumbe wa baraza mkoa pamoja na mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa mkoa. Na taifa iliniamini zaidi, nikawa mjumbe wa kamati ya uchumi na uwezeshaji taifa. Ndugu zangu, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa kikao hiki na meza kuu, wazee wangu na viongozi wote ambao ni wajumbe, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya muda, nimekaa nimetafakari sana, nikawaza sana, nikajumlisha, nikatoa, lakini nikakumbuka 2020 mliniheshimisha sana, mlinibeba kwa nguvu, lakini pamoja na yote chama kiliamua vinginevyo na mimi niliheshimu. Mnafahamu sikubadilika, nilikuwa mstari wa mbele, sikusema kura fulani ziende sehemu fulani, sikumfitini mtu wala kumsengenya, ila nilikuwa mstari wa mbele kupambania Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimerudi tena. Wakati ule, wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Safari hii naamini wakati wa Bwana umefika. Niko mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sina mengi ya kuahidi. Sasa hivi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini nimeomba ridhaa ya kugombea kwenye ubunge. Nafahamu matatizo mliokuwa nayo, nafahamu changamoto mlizokuwa nayo, na nyie mnafahamu kwamba nimezunguka kila tawi, kila kijiji, kila kitongoji hapa. Mimi ninachoweza kuahidi kwenu ni kwamba nitafanya uongozi shirikishi, kwamba muda hautoshi, lakini naamini wote mliokaa hapa kila mtu ana changamoto yake. Tutafungua milango tuweze kukaa kujadiliana, ili kuweza kukaa na wazee, kina mama, vijana pamoja na jumuiya vile vile za kwetu kutatua changamoto zetu zote, kwa sababu peke yangu mimi sitaweza. Naamini kwenye umoja ni nguvu. Kwa umoja wetu wote huu tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Hivyo basi, ndugu zangu, kwa sababu ya muda, nichukue fursa hii niwaombe sana, mnishike mkono, mniombee kwa Mungu, na Jumatatu twende pale tukatiki ndio kwenye jina la Noel Emmanuel Severe. Kwa pamoja tunaweza, ndugu zangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Swali la kwanza.
Ukweli kabisa kama ulivyojieleza.
Mzee, naomba uliza swali.
Nauliza swali?
Usianze historia.
Asante. Swali langu ni hili kwamba tukikupa ridhaa na sisi ni wazee. Wazee utawateteaje? Kwa sababu wazee wamesahaulika kwenye taifa hili. Utawateteaje wazee ili angalau hata na sisi tupate ile kiinua mgongo kama wanavyopata wenzetu Zanzibar? Asante
sana. Na tunafahamu wazee ni hazina, na kama nilivyosema changamoto nazifahamu sana, ikiwepo swala la bima ya afya kwa wazee. Hilo swala lilikuwepugi nyuma likaja likatoka, na sasa hivi kuna process ya kwenda unaandikiwa kwa mtendaji, Unaandikiwa barua ndio unaenda kuionyesha hospitali. Mzee, hilo tunalifahamu na hilo ni moja la jambo ambalo tunatakiwa kwenda kulisemea kule juu. Kwa hiyo hiko ndicho tutachoweza kukifanya. Sitaki ni kuahidi kwamba tutaongea na waziri huku, sijui waziri gani wa afya anakuja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naloweza kuahidi ni kwamba hilo tutalisimamia, tunalijua na tutalifanyia kazi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anayesimama kwa jina ni Eliakimu Petro Akiomba, kata ya Bangata. Napenda kuuliza swali tu ambalo halita tofautiana na aliyetangulia kukuuliza swali kuhusiana na waziri. Nafikiri mnapoangalia hapa katika ardhi, ardhi imekuwa ni ndogo sana katika kata hii na watu wamesongana sana, na utafikiri sawa na zinazopimwa pimwa kule mjini, watu wanaishi hivyo. Mimi ninajua kwamba tukipata kiongozi anapokwenda kule juu ni jinsi gani utafanya. Maana yake shamba huenda zipo tu hapa Arusha zinazofutiwa lisi, lakini mtu mzee aambiwa aende Kilindi, jambo ambalo atakwenda kumalizia maisha hivyo. Je, utafanyaje tupate ardhi juu ya vijana wadogo wadogo, hasa wajukuu zetu hawana mali ambapo watakuja kujenga mkuu utakapokwenda kule? Je, swala la ardhi katika kata hii, ili na sisi tunufaike wazee, tupate hata kwa sehemu kwa sehemu, wajukuu watulimie. Asante.
CCM oye! CCM oye! Kwanza kabisa, swali zuri sana mzee, naomba kura yako. Jambo kwanza, inabidi itolewe elimu kabla ya kuenda kutafuta ardhi. Tutoe elimu ya kutokuuza ardhi kwa ajili ya wajukuu zetu. Lazima tukubaliane kabla ya kwenda kuuza ardhi, tukubaliane kwamba elimu ipatikane ili ardhi zetu hizi tuziweze kuzisevu kwa ajili ya wajukuu zetu na wavitukuu vyetu na wengine wanaokuja vilembwe. Kwenye swala zima la ardhi, mimi nimekuwa mwenyekiti wa wilaya na mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Kwa nafasi hiyo kuna mambo ambayo nimeyafahamu kidogo. Mojawapo, Arumeru sasa hivi ardhi ni ngumu mno. Zipo tukadanganya kwa sababu tunatafuta kura. Tusiwe waongo. Ardhi ni ngumu sana Arumeru. Ni kwamba tunaenda kufanya vikao, tutafanya discussion kuomba kwamba Wizara ya Kilimo mfano ina ardhi, tuwaombe waturudishie huku, na hilo ni mpaka wao wakubali, huwezi kuwalazimisha kwamba zitapatikana. Kesho mniambie muongo, ardhi ya Arumeru zimeisha. Tuchunge ardhi zetu, tusiuze, tujue tuna wajukuu wanakuja na vijukuu na vilembwe wanakuja. CCM oye! Kwa hiyo mzee wangu, kikubwa anachoweza kusema, tutaenda kusimama imara kutetea hoja kwa ajili ya majadiliano, lakini siwezi kuahidi kwamba tutakuwa na ardhi kwa sababu ardhi ya Arumeru sasa hivi hamna. CCM oye!
Asante mgombea, omba kura.
Ndugu zangu, niwaombe kwa heshima kubwa sana, mlinibeba, naomba tena mnibebe. Wakati huu tumechujwa kwanza, mtakosea, na nawaahidi uongozi shirikishi. Vile vile niwaombe waheshimiwa wagombea wenzangu ubunge, nawaomba na wenyewe kura, na madiwani niwatakie kila la heri kwenye uchaguzi wenu. Mungu awabariki sana. La mwisho, tupendane bure bila sababu. Tukipendana tutaacha fitina na majungu na mengine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nawapenda sana.
Asante.